Kuna makosa ambayo mwanafunzi yeyote ambaye anategemea kufanya mtihani wa kidato cha 4 au kidato cha 6, hasa mitihani ya National Examinations au NECTA, kuna makosa ambayo anapaswa kuyaepuka ili aweze kufanya vizuri na aweze kufaulu vizuri kwa marks ambazo zitampeleka katika sehemu ambayo ni nzuri au aweze kuwa katika masomo ambayo anayategemea na ndoto zake ziweze kutimia. Kwa hiyo makosa mojawapo ambayo hupaswi kuyafanya ni haya ambayo nataka nikueleze hapa na uyasikilize kwa makini na uweze kuyazingatia, hatimaye uweze kuyafanyia kazi na uweze kuweza kufaulu vizuri masomo yako. Kosa la kwanza ambalo inabidi uliepuke katika kuendea mtihani ambao uko mbele yako ni kutokuwa na nosi za vidato vya nyuma. Inawezekana uko kidato cha 4 lakini huna nosi za form 1 au kidato cha kwanza, huna nosi za kidato cha pili, lakini pia huna nosi za kidato cha tatu. Sasa unategemea utafanyaje vizuri wakati hauna nosi za kidato cha kwanza mpaka cha tatu? Pengine una kidato cha 4 tu peke yake, unasoma kidato cha 4 tu peke yake. Haiwezekani ukafanya vizuri kwa sababu mtihani wa unaoenda kuandaliwa kwa ajili yako na wanafunzi wenzako unaanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo unategemea nini wakati hauna nosi za kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4? Kwa hiyo kosa la kwanza ambalo inabidi uliepuke kuanzia sasa, nenda uandae nosi za kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, uwe nazo full na uweze kuzitumia kujisomea ili uweze kufanya vizuri mtihani wako. Kwa hiyo kosa la kwanza ambalo hupaswi kulifanya na inabidi uliepuke kuanzia sasa ni kutokuwa na nosi za vidato vya nyuma. Na jambo la pili ambalo unabidi uliepuke ni kusoma bila ratiba. Mwanafunzi yeyote ambaye anataka kufanya vizuri, tunafahamu kuna masomo mengi. Inawezekana na masomo 10, una masomo 7, una masomo 12. Hasa hasa shule za private unakuta wana masomo 12. Sasa inawezekanaje ukaweza kubalance masomo haya wakati wa kujisomea na usiwe na ratiba, uweze kuya maintain katika kusomaji kwake au kustudy ile normal study bila kuwa na ratiba? Inawezekana ukawa unasoma leo hesabu au mathematics, leo mathematics, kesho mathematics, ukajisahau ukakuta wiki moja imeisha na haujasoma biology, hujasoma physics, hujasoma Kiswahili. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo hupaswi kulifanya tena ni kusoma bila ratiba. Ratiba itakupa mwongozo na itakuwa ukiwa unaenda kusoma inabidi uangalie kwamba kwa muda huu ni somo gani ambalo unapaswa kulisoma au kulipitia. Na ukishaandaa ratiba, iheshimu ratiba yako na itakuongoza na utakuwa unaona unasoma vizuri na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kosa la pili ambalo unapaswa uliepuke ni kusoma bila ratiba. Kwa hiyo lazima usome kwa kutengeneza ratiba. Tafuta mtu akushauri na akuelekeze namna ya kutengeneza ratiba ili uweze kusoma vizuri masomo yako na uweze kuenda katika maandalizi ya mtihani ukiwa na knowledge ambayo inatosha, inaweza kusaidia katika kujibu mtihani huo, kwa sababu kile ambacho nakijibu katika mtihani ni kile kile ambacho umekisoma au umekifanyia mazoezi katika kusoma kwako au kufanya revision ya masomo yako, na unachokijibu ni kile ambacho unakikumbuka. Tambua hilo. Kwa hiyo jambo la pili, hupaswi kukosa kuandaa ratiba. Na jambo la tatu ambalo unapaswa kuliepuka au kosa ambalo unapaswa kuliepuka ni kusoma kwa pressure au kusoma bila utulivu, kwa sababu masomo yapo mengi sana ambayo uko nayo kuanzia 1 mpaka 7, hiyo ni minimum, lakini kuna watu wana 9, kuna watu wana masomo 12 au wana masomo 11. Kwa hiyo usipokuwa na utulivu utasoma kwa pressure, kwa sababu ukishika history utaona Kiswahili hujamaliza, ukishika physics utaona chemistry bado haijakaa vizuri, ukisoma hesabu utaona chemistry nayo haijakaa vizuri, kwa sababu ukiwa hauna ratiba itakutengenezea point ya pili kwamba utasoma kwa pressure kubwa. Kwa hiyo epuka kwa kusoma kwa pressure.
Chukua somo moja, relax na usome somo lingine. Chukua somo moja, lisome, limalize kwa kutenga muda kwamba Kiswahili kuanzia saa 2 mpaka saa 4 nasoma Kiswahili. Saa 4 mpaka saa 6 nasoma geography. Baada ya hapo nitapumzika, nitasoma English baadaye. Kwa hiyo ukisoma kwa mpangilio utapunguza pressure na utakuwa na utulivu katika kusoma kwako. Wakati huo unajiandaa na mtihani wa National Examination au wa NECTA. Na kosa la nne ambalo hupaswi kulifanya ni kusoma kwa kutizamia. Maana yangu hapa ni kwamba inawezekana haujatambua mbinu yako ambayo inakuwezesha kusoma na kuelewa. Sasa usitizame njia ambayo mwanafunzi mwenzako anaitumia au wanafunzi wenzako wanaitumia, kwa sababu lazima utafute njia ambayo inakupa uelewa kwa njia rahisi. Kama discussion inakufaa, tumia njia hiyo uweze kusoma. Kama kukaa mwenyewe, kuna vitu ambavyo unapaswa kuvisoma mwenyewe na unavielewa, tumia njia hiyo. Kwa hiyo epuka kusoma kwa kutizamia njia za wenzako. Tafuta mtu ambaye atakushauri na ujaribu njia ambayo ni sahihi na uweze kuitumia na uweze kufanya assessment. Je, nikifanya discussion ninaelewa vizuri? Nikikaa mwenyewe, je, naelewa vizuri? Au nikitumia njia ambayo yote itakuwezesha kuelewa, itambue wewe kama mwanafunzi ambaye unaelekea kufanya mtihani. Hiyo itakusaidia kwa sababu itakupa mwanga kwamba kumbe nikitumia njia hii ni bora na itaweza kunisaidia. Kwa hiyo kosa la tano, hupaswi kusoma kwa kutizamia wenzako. Tutafuta mbinu ambayo ni sahihi uweze kuitumia. Lakini kosa la tano ambalo unapaswa kuliepuka ni kuto kusoma kwa kuangalia maswali. Wanafunzi wengi anaweza kawa ana vitabu vingi, ana notes, ana daftari zake, lakini akasahau kutumia past paper, past questions. Kwa hiyo kosa la tano ambalo hupaswi kulifanya ni kuto kusoma au kusoma bila kutizama maswali yanaulizaje. Tafuta maswali ya topic fulani, tizama yanavyoulizwa, jaribu kujibu au yafanye maswali, utizame namna ulivyojibu, consult your teacher au tafuta mtu ambaye anakusaidia uweze kumuuliza, je, ili swali nimejibu kwa usahihi, nirekebishe au nisahishe, nipe swali jingine nione maswali ya topic fulani namna yanavyoulizwa, kwa sababu ukitumia njia ya maswali utaona namna mitihani itakavyokuwa inakuja. Kwa hiyo msingi mkubwa wa kujibu maswali ni kupitia maswali kwa mara kwa mara na uweze kufanya mazoezi. Kwa hiyo jambo la tano ambalo au kosa la tano upaswi kulifanya ni kusoma bila kuangalia maswali au kupitia maswali yaliyopita. Fanya maswali yaliyokushinda katika mitihani iliyopita na ufanye assessment na uyaweze kutafuta solution. Na kosa la sita ambalo pia upaswi kulifanya kama mwanafunzi, kutokuamini juhudi zako. Kosa la sita ambalo upaswi kulifanya na uliepuke kuanzia sasa, kutokuamini juhudi zako. Inawezekana unasoma tu lakini hauamini juhudi ulizonazo. Na ili uweze kutambua juhudi ulizonazo ni kuangalia matokeo ambayo unayapata. Kama una juhudi ndogo, ongeza juhudi uweze kufanya revision, uweze kusoma topic ambayo ni ya muhimu ambayo hujajifunza. Kwa hiyo tambua juhudi zako ndo zitakazokutoa na hakuna atakaye kusomea katika kuelekea mitihani yako. Inawezekana unaona tu mpo wengi katika darasa au mpo wengi katika shule maalum, lakini tambua kwamba siku moja utakuwa peke yako na utafanya mtihani peke yako na utakusanya peke yako, na matokeo yatakuwa yanaonesha maksi katika namba yako ya mtihani au jina lako. Kwa hiyo tambua juhudi ulizonazo ndio zitakazo kufanya uweze kufaulu. Kama una juhudi ndogo na utapata maksi ndogo na utapata ufaulu mdogo sana. Na kama una juhudi nzuri ambayo zinahitajika, ambayo ni standard, utafanya vizuri na utaona matokeo ni mazuri. Kwa hiyo kosa la sita upaswi kulifanya ni Kutokuamini juhudi zako. Na katika hili fanya assessment juu ya juhudi ulizonazo. Je, ni ndogo au ni kubwa? Hilo litakusaidia kwenda mbele na kuweza kuwa katika mlolongo wa ndoto zako ambazo unazitarget. Na kosa la saba ambalo hupaswi kulifanya kama mwanafunzi kuanzia sasa, kutokuzingatia ushauri sahihi. Inawezekana huko shule una michezo, lakini unaambiwa wewe bado kidogo tu, somo hili utafaulu vizuri. Kiswahili bado topic fulani ukiweza kuipitia vizuri utafaulu vizuri. Wewe ukachukulia poa au ukaachana na ule ushauri sahihi, na imani hautafanya vizuri. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo hupaswi kulifanya, fuatilia ushauri na ufanyie kazi juu ya walimu wako, juu ya wanafunzi wenzako. Kuna mwanafunzi anaweza akakushauri kwamba sasa hivi na baada inabidi tufanye discussion kuhusu somo fulani. Kuna masomo unaweza ukafanya mwenyewe, kuna masomo inabidi uchanganye akili ya kwako na ya mwenzako uweze kung'amua mafunzo juu ya kile ambacho kinaelezwa katika topiki hiyo. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo hupaswi kulifanya kuanzia sasa, chukua ushauri. Hupaswi kuupuuza ushauri, lakini zingatia ni ushauri gani na ni nani anakupa ushauri. Na jambo la nane ambalo unapaswa hupaswi kulifanya kwa kuanzia sasa kama mwanafunzi ambao unataka kufanya vizuri katika mitihani yako ya mwisho ni kusoma vitabu, kusoma material tofauti na material sahihi. Usisome daftari lako peke yake, usisome kitabu chako peke yake. Tafuta vitabu tofauti kulingana na topic tofauti au topic husika, kwa sababu kitakachokuwezesha ni ukiinteract, ukifanya interaction against material, naamini utapata misamiati tofauti na utapata concept ambazo zimeshiba. Kuchukua kitabu hiki na ukaunganisha kitabu hiki, na utapata either vitu tofauti ambavyo vinafanana fanana au concept ambazo zimeelezewa tofauti lakini linamaanisha kitu kimoja. Kwa hiyo tafuta vitabu sahihi, tafuta material sahihi uweze kuinteract na uweze kusoma, na nadhani utakuwa katika nafasi nzuri ya kuendea mitihani yako kwa kuzingatia kuto kufanya makosa haya. Kwa hiyo kosa la nane na la mwisho ni kuto kusoma content moja au daftari moja au kitabu kimoja. Tafuta vitabu tofauti na uweze kuvipitia kulingana na topic husika, ili mtihani ukija kwa namna yoyote kwa concept ambayo imezunguka vitabu vile ambavyo vimepitia, nadhani utafanya vizuri na utakuwa na kumbukumbu nzuri juu ya maswali ambayo yanaulizwa katika mtihani wako, kwa sababu huwezi kutarget maswali, lakini kadri utakavyokuwa unapitia maswali utakuwa bora na utafanya vizuri. Na kitu kikubwa ambacho katika somo la leo nataka nikueleze katika kufanya vizuri katika masomo yako ya sayansi, kuna kitabu cha Biology Practical unapaswa kuwa nacho wakati unafanya maandalizi ya practicals.